Na mambo vipi kaka?
Fresh.
Tunaweza tukasema pole na matokeo.
Ndo mpira kaka.
Pengine kwa namna ambavyo umetizama mpira, nini ambacho kimewakwamisha siku ya leo kushindwa kuibuka na matokeo ushindi katika uwanja wa nyumbani?
Kikubwa wachezaji hawajitumi. Hilo ndo kubwa, hamna kingine. Kwa sababu kama unaongeza goli mbili, alafu mpinzani anatoka nyuma anachomoa, after 10 unafungwa. Ni kutojituma tu kwa wachezaji, hamna kitu kingine.
Mlianza kuongoza kwa tofauti ya goli mbili. Pengine kwako ulifikiri na labda nini kingefanyika ili kuweza kuulinda ushindi ule, na pengine tungekuwa tunazungumza habari nyingine hapa.
Niliamini 100% mpira hujaisha. Kwa sababu Simba yangu mwenyewe ninavyoijua. Kama 100% Kagoma angemaliza mchezo, basi tungetoka wina.
Ukiwa na maana huenda kutoka kwa Kagoma imekuwa ni sababu.
Ni tatizo kubwa sana kwa Simba, kwa sababu hamna namba 6 ambayo anaweza kudrop kuchukua mipira kwa 100% pasipokuwa na mchecheto. Ukimcheki Alassane Kante ana tatizo hilo. Ukimcheki Nabi Kamara ndo kabisa mpaka hatua mwisho anatoa penati. Hawezi kudrop ile kuchukua mpira na kujiamini kutoka nao, tofauti na Kagoma.
Lakini kwa namna ambavyo umetizama maingizo ya wachezaji hao katika dirisha dogo, pengine ni eneo lipi hasa unafikiri lina shida na limepelekea nyie leo kushindwa kupata matokeo?
Kwa sasa hivi Simba ina shida yoyote. Isipokuwa ni wachezaji tu wajitume basi.
Swala la
Wajue umuhimu wao, wajue Simba ni timu kubwa, wapambane kiukubwa, basi tunapata matokeo. Hamna shida nyingine sasa. Wachezaji mbona wote wazuri? Wachezaji wazuri tu.
Hii ndio kusema safari ya imewadia.
Ndipo tumeshaaga. Hamna jipya.
Matumaini ni madogo sana.
Hakuna kabisa matumaini. Sasa una matumaini utaenda kwa pointi 6. Ikiwa kiongozi ana 8, sijui umeelewa, anaofuata ana 6 huyu. Ina maana wewe hata ukipata 6 bado utashia nafasi ya pili, nafasi ya tatu.
Lakini usajili umelipa ama?
Usajili ni mzuri, sio mbaya. Kikubwa watu wajitume tu wachezaji wetu. Hilo ndo kubwa ambalo lipo.
Kiwango cha golikipa
Goalkeeper yuko vizuri sana. Yaani sidhani kama tutaona pengo la Kamara.
Kwa
Pimpin Kamara tuwezi kuona pengo lake.
namna ambavyo Simba wanacheza sasa, na umesema huoni matumaini katika michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Kwa namna ambavyo umetazama kikosi, unafikiri kama mkiweka nguvu mnaweza mkanyanyua taji la NBC?
Kwenye taji bado. Kwenye taji bado.
Kwa nini sasa bado baba, na mmefanya maboresho katika baadhi ya maeneo?
Kwenye taji bado. Kwenye taji bado.
Kipi ambacho kinatia ugumu?
Yaani spirit ya Yanga unavyoiangalia, yani bado kuna nguvu itumike. Kama kwetu tunataji kuna new NBC. Kinyume na hapo akicheza kama hivi tunavyocheza, bado sana.
Kikwazo kikubwa ni Yanga.
Yanga ni kikwazo. Yanga ni kikwazo. Azamu wa kawaida, ila Yanga ni kikwazo kikubwa sana.
Ukiwa na tafsiri hata kama mtakutana naye katika mchezo unaofuata wa dabi, huoni mkifua dabi.
Kwa kucheza hivi.
Mbona unacheka baba?
Kwa hivyo huwezi. Yanga spirit yao ni kubwa. Angalia hata jana alivyocheza na Al Ahly. Yaani kapoteza, lakini hata we mpenzi ukitoka unaona ni sahihi. Lakini sisi hivi, yaani sisi tunaona tunapoteza ni wazembe, hata wachezaji wenyewe hawana spirit ile ya Yanga anapopambana. Tunapoteza tukichekana na Yanga hivi.
Lakini baadhi ya watu walisema leo mnakuja kutoa darasa ama somo jinsi ya kucheza na timu za Kiarabu.
Ndio ishakuwa tena, hamna namna nyingine. Hamna namna.
Shukrani sana.